Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kuna haja ya kuwaongeza mishahara wafanyakazi wa ndani?
Au wanaitwaje ma house girl, wafanyakazi wa ndani, ma house boy na kadhalika.
Ma house girl, house boy
Je, kuna haja ya kuongeza mishahara? Je, wanalipwa shilingi ngapi?
Waga wanalipwa kuanzia 60,000, 50,000, ila kwa sisi mfanyakazi wetu analipwa 50,000. Lakini mi naona ni bora hawa wafanyakazi waongezewe mishahara kwa sababu kazi wanazozifanya saa nyingine ni kubwa. Saa nyingine ukuta mama anaenda kazini na baba anaenda kazini, kwa hiyo yeye anakuwa anapewa majukumu ya kuwa na watoto na vitu kama hivyo.
Wengi ninavyojua mimi, yani tuko mtaani hapa, wengi wanasema wanalipwa 30 au 50 na unakuta analala hapo hapo.
ambaye analala
Ehe.
30,000 ni buku moja kila siku, 1,000.
Kiukweli wanafanya kazi kubwa sana, lakini inategemea na mwajiri. Alafu watoto wengine wanakuwa wametoka sehemu ambayo kuna wamepata shida sana hapa mjini. Kwa hiyo anakuja anaomba kazi, anasema hata usiponilipa mshahara, lakini tu nipate sehemu ya kulala.
familia duni. Eh,
Wapo wanaosema hivyo?
Ndio wapo.
wanafanya kazi hivyo.
Yani yeye anafanya kazi zote, lakini umpe chakula na sehemu tu ya kulala, lakini anafanya kazi nzuri.
Basi.
Ila nyumbani wanamlipa house girl 30,000, sasa hivi ndio wamemuongezea wanamlipa 40,000.
Nyumbani kwenu, kwani kwa wazazi?
Kwa mamangu mdogo nimekulia pale.
Ana muda gani huyo mfanyakazi?
Ana muda na anaenda na anarudi kwa sababu kwao hali 40,000,
Shilingi ngapi?
40.
yani alikuwa analipwa 30,000, juzi ndio kaongeza 40.
Kwenda na kurudi elfu.
Analala pale pale, ila kwa sababu analala pale pale nyumbani kwa sababu kwao maisha magumu, kila kitu kwao yani kigumu, inabidi tu aende arudi.
Analala au anaenda na kurudi? Aha, okay.
Juzi kafiwa na mama yake, yani akaleta picha, hata jeneza kwao hakuna.
Do.
Yani wamemlaza chini, wanamchukua wanamuingiza kwenye, yani kaona kakaa wiki moja tu, yani kakaa wiki moja na karudi yeye mwenyewe, kaona kule kwao hakumfai.
Hajapatiwa hifadhi.
Karudia 40,000 yake.
Karudi kwa shilingi 30,000 na mwenyewe anazungumza kwamba sintoondoka, labda niolewe.
Kwa kweli wafanya kazi ya ndani wanafanya kazi kubwa sana, lakini kigezo kinachosababisha mtu mwingine kumlipa 30,000 au 50,000 ni kutokana na kipato alichonacho. Kuna mtu mwingine mfano anaweza akamlipa 80,000 kama kima kilichotolewa na serikali, kutokana na kile kipato alichonacho, labda mshahara wake 1,200,000, lakini kama unamlipa 80, labda mshahara wako ni 250,000, sidhani kama inaweza ikakidhi sana kwa wewe kutokana na mshahara ulionao.
Mtu anaangalia na maslahi yake, anaangalia na
Maslahi gani dada, baba anaenda na kunywa kwenye baa jioni kila siku bia mbili tatu.
Tena laki mbili mbili zinaisha.
bia. Ushasema bia, mtu anamaliza mpaka milioni, anakaa hapo anamaliza na kuwanunulia wenzake, lakini sio kwamba kuhudumia nyumbani. Mtu unaweza ukakuta nyumbani kwake kubaya na ana pesa za kukaa kuwahudumia watu, lakini hamlipi mfanyakazi ile hela inakuwa.
Kwa hiyo sasa hapo sio kwamba hana uwezo, huyo mtu ni kwamba hajali.
Uwezo ndio anao, lakini tunaangalia ile wepesi. Hata mtu ukienda kuchukua house girl unamwambia kabisa nitafutie wa bei rahisi. Huwezi kumwambia tena niletee house girl ambayo anataka 100,000, 150,000, haiwezekani.
Wa bei rahisi lakini unampigisha kazi kama punda
Ndiyo, na ndio maana wanatufanyiaga mambo ambayo ni tofauti. Unamfanyia hivyo alafu wewe unaenda ofisini unamkuta kafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe hauviamini, kwa sababu yeye ndo anabaki nyumbani peke yake.
na mtoto. Hebu fikiria kwa mwaka mzima masaa 24, siku 7 za wiki, siku 365, miaka 5, wewe uko kwenye miguu yako unafanya kazi. Hivi unaelewa? Off yake ni akilala. Kwa hizo masaa matatu anayoamka.
Hana Jumamosi wala Jumapili
Hana Jumamosi wala Jumapili. Hana sijui wala sikukuu.
wala sikukuu. Tena sikukuu ndo kabisa anapewa na mtoto kabisa, naenda nayo
Akiumwa na akiumwa magonjwa madogo madogo kama mafua sijui na sijui kichwa nini, bado inabidi akamue kazi.
na kelo hapo hapo ipo. Unajirekeza, una lolote
Malaria ambayo anaruhusiwa kupumzika ni ile ya kumlaza ambayo inapanda kichwani tu, lakini hizi zingine unatetemeka, unaosha vyombo.
na inategemea kama bosi hayupo, inabidi ufanye kazi,
Bado hapo mwajiri hajamtaka, mtoto wa kiume wa yule baba hajamtaka, mtoto wa katikati yule baba hajamtaka. Wote unamnyanyasa kijinsia, acha majirani na yule
ukiacha majirani.
Nikwambie kitu.
dereva. Umesikia hiyo?
Unakuta mfanyakazi, unakuta chakula kimeandaliwa, wanaanza kula watoto wa baba mwenye nyumba, yule mfanyakazi anakuwa wa mwisho. Mpaka wengine wameshaenda na kulala ndio anaanza kula.
Maskini.
Inatakiwa watu waangalie, wawajali wale wafanyakazi kama watoto wao, maana hata na yeye anataka maisha, sio kwamba aliamua yeye awe jinsi alivyo. Hapana, natakiwa hata chakula kimeandaliwa mkae wote, ili na yeye afurahie, aone kama na mimi naishi vizuri.
Lakini dada yangu, mimi swali langu ni kwa nini hatuko tufanye nini kubadilisha hiyo roho? Kwa sababu hiyo ni roho tu. Wengine hawana hela nyingi lakini wanawajali zaidi, na wengine wana mabilioni na hawajali. Tufanye nini kubadilisha roho ya watu?
Ndio hivyo unaambiwa akili za watu hazilingani.
Unapoongelea swala hiyo roho ya utu iweze kuwepo, Basi inabidi kila mtu aokoke, tuweze kumpokea Mungu basi.
Amen.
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 Mpokee Mungu
Safi sana.
Amen.
itakuwa vizuri zaidi.
Na Waislamu,
Na Waislamu pia nao hivyo hivyo waendelee kumtendea Mungu tu.
Mwenyezi Mungu atawapa roho safi.
Yeah.
Yaani kuna mfanyakazi anaahidiwa hata hiyo 80,000 hata laki, na anafanya kazi hapewi hata shilingi 10, hata
Umeona hiyo?
Hapo kweli eh.
shilingi 10. Ndio anafanya kazi, nafika mwisho wa mwezi anaambiwa utapewa. Na sehemu watu wana uwezo wanaenda Ulaya kila siku familia nzima, na wakirudi, yani yeye ndo anafanya kila kitu. Huyu anataka chakula gani, yule anataka chakula gani.
He?
Kwa siku anaweza akapika hata mara 20.
Vyakula hivi.
Lakini mfanyakazi yani kazi hapati. Matokeo yake sasa wakiondoka, na yeye anabeba zile nguo anazoleta wakihifadhi, anabeba, anachukua begi zima anapeleka kwao, anarudi.
Safi. Eh?
Kwa sababu pesa zake hapati, atafanyaje?
Kwa hiyo kuna madhara ya kuto kumlipa mfanyakazi vizuri.
Madhara yako makubwa.
Makubwa.
Eh?
Kuna watoto mnasikia wanaingizwa kwenye maoven, ni kweli.
Eh.
Umemnyima hela yake, umemkaripia, sijui unamtesa. Wewe umeenda kazini unamchukua, anambeba mtoto wake. Yaani mtu Zanzibar alimchukua akamtia mtoto kwenye oven, akamsubiri bosi wake kwamba akirudi amfanye litakalokuwa, lakini ndo kashamweka pale. Kwa nini anamnyanyasa?
Sijui mfanyakazi wa ndani kama akakushikia uhai wako kiasi fulani, unaona? Kwa sababu anaweza akakuwekea sumu kwenye chakula wewe hujui. Unaona? Anaweza akafanya lolote, ana uwezo huo. Kwa hapo kinachotakiwa yani watu ni kujitambua tu kwamba yule naye ni mtu na ile pia ni moja ya kazi, kwa sababu wote hatuwezi kulingana, unaona?
Sawa.
Kwa hapo ni mtu kujitambua na kumthamini yeye kama anavyojithamini. Unaona tatizo letu.
Yes.
Kwa kupachikwa majina dada, baby, beki tatu, golikipa, majina umesema beki ngapi?
Goalkeeper, beki tatu, sijui nini. Eh. Kilaza.
Beki ngapi?
Kuna beki sita pia.
Beki sita. Yaani majina.